Awali ya yote ningependa nikushukuru sana, nishukuru kamati yote, niwashukuru wajumbe, yes, wa bodi ya manunuzi kwa kuweza kukamilisha jambo hili vyema. Lakini pia changamoto ya biashara, kuna mambo mengi. Niombe tu kwamba radhi kama kutakuwa kuna usumbufu uliojitokeza. Lakini nashukuru jambo hili limekamilika, manunuzi yamekamilika, hundi imesainiwa. Kilichobaki sasa ni jambo lako sasa, wewe utapanga ufanye nini. Nadhani sisi jukumu letu tumelikamilisha na tumekukabidhi documents zote. Kwa hiyo Mr. Kazola, rasmi sasa mbele ya wajumbe hawa wa kamati ya bodi ya manunuzi na watu wa kusaini kandarasi ya mikataba na kukabidhi rasmi sasa, kampuni hii ni mali yako, hisa hizi ni mali yako. Rasmi sasa wewe ndio mmiliki mkuu. Asante sana, asante sana. Niseme kwamba nashukuru sana. Nashukuru sana japo hii ni biashara, lakini pia biashara hii ni ishara ya ushikamano mzuri, kwa sababu tangu mlivyotangaza kuuza kampuni hii pamoja na hisa zake, mimi sikuwepo, nilikuwa nje ya nchi kwa ajili ya masuala ya kifamilia. Lakini nashukuru kuona kwamba kati ya wote waliowania kupata sahihi hii ya umiliki, mimi peke yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliniwezesha nikapata sahihi hii kupitia wewe, mtu ambaye unanifahamu utendaji wangu, biashara zangu na uadilifu wangu. Pengine niwashukuru wajumbe, kamati na watu wengine wote waliohusika kufanikisha hili. Asanteni. Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, wafanyakazi wa kampuni yangu, familia yangu, mimi niseme asante sana na nashukuru kwa sasa ni mmiliki mpya. Naamini hatutoishia hapa, zitatokea nafasi zingine pia, ikiwezekana msisite kunishirikisha. Asanteni sana, asanteni sana.
Kwa nilivyopendeza leo, lazima tu Mr. Laban alegee. Kila nitakachomwambia, imeshapita hiyo baby, imeshapita hiyo. Maneno yako ni amri. Soko weaving langu jamani, nilivyolipigilia leo. Hey. Cheza secretary wewe.
Ati ingia, au unaona watu wako kakiingilia kanalialia. Yaani watu wana. Ingia basi. Ah.
Mpenzi, habari za saizi?
Kai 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 kai. Kai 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 kai. Ati ndo nini hizo? Ati leo umekuwa mgeni hapa? Hiyo salamu ndo nini? Salamu gani hiyo? Na maana hujui tuko wapi hapa? Anakuuliza hujui tuko wapi hapa? Wewe, aisee aisee, hebu naomba urudie haraka, rudia rekebisha haraka hiyo kauli yako.
Samani, samani.
Asistaki mambo ya mchezo mchezo hapa. Unapoingia ofisini azee inabidi utambue kwamba umeingia ofisi gani, ni ofisi ya meneja, ofisi ya mkurugenzi au ofisi ya mfanyakazi mwenzio mdogo. Ati rudia hiyo salamu. Acha kabisa mambo ya ajabu ajabu aisee. Kai kai kai, dharau hizi aisee. Aisee ni dharau hizi eti. Mazoea au nini?
Habari za saizi mkurugenzi msaidizi.
Salama, ongea, una shida gani?
Samahani, nilikuwa nimeleta taarifa ya ripoti ya jana na imekamilika kwa 100%. Je, naweza kuituma au niilete uikague kwanza?
Ati ni vizuri ukaleta nikaipitia pia na mimi nikajiridhisha. Si unajua hizi kazi za watu wengi, lazima kila mmoja apitie angalie.
Ni vizuri zaidi, fanya hivyo.
Na kingine bosi, vipi sasa kuhusu ile swala letu? Naona sasa hivi umekaa kimya muda mrefu.
Hadi nilitaka nikushauri jambo moja tu. Asijaribu kuwa unaishi kwa kusoma alama za nyakati. Ukiishi kwa kusoma alama za nyakati ni kitu kizuri sana. Hizi ni nyakati za ofisini. Sasa unapoleta mambo ya mapenzi tutaongeleaje sasa? Hadi sasa tunaanza kuongea mambo ya mapenzi, mara ndoa, mara nashangaa na anakuja mkurugenzi mkuu. Tunafanyaje hapo? Si ndio kwanza kuachishana kazi huko. Mimi ni kwamba sasa hili swala hebu liache kwanza. Liache kwanza, mimi weekend ndio nitakutafuta, nitakwambia kwamba jambo limefikia wapi. Hebu tuachane mambo ya mapenzi kwanza. Tutajadili haya baadaye. Ndio maana kuwepo simu, tutawasiliana hizo. Hebu acha kuniconfuse bana.
Yaani kwa sababu shida yake imeshaisha, eti unaleta masuala ya mapenzi ofisini, wakati hapo hapo kwenye hiyo ofisi ndo aliponitafutia na ndo aliponipatia. Yaani wanaume kwa kweli. Hivi unyanyasaji wa kijinsia hadi lini? Dada, habari yako? Katunzi nimemkuta. Katunzi dadangu ana muda mrefu sana hapa ameshaondoka. Takribani ni wiki 2 hivi kama sikosei. Wiki 2? Sio kweli, sidhani. Hapana, sio kweli, unanidanganya eti. Katunzi yumo ndani, mimi najua yumo ndani. Lakini wewe dadangu unaonekana ni mkorofi sana. Mimi ndo umeniuliza na mimi nimekujibu Katunzi hayupo takriban wiki 2. Sasa unachobisha ni nini? Na kama ulikuwa una jibu lako, kwani unaniuliza mimi? Hebu tusitake kuchoshana bana. Kwanza mimi na kazi zangu nyingi. Hapana, si hivyo dadangu, nina shida naye sana na ndio maana siamini kama kweli hayumo ndani. Kama unajua hata alipo, naomba uniambie. Ni mtu muhimu sana kwangu. Dadangu, naomba unisaidie. Tafadhali usinifiche. Yaani hapa nilipo sina pa kwenda, wala hata nauli sina. Niambie na kuomba. Ukweli kuhusu Katunzi, sasa hivi yupo nje ya nchi. Sina kingine cha kuambia dadangu, wala sina msaada wote kwako. Hebu acha mimi niendelee na mambo yangu. Basi sawa. Lakini naomba basi angalau nikae siku 2 3 nijue alipo. Haya, hizo siku 2 3 unakaa kwa gharama za nani? Si unajua ni hoteli na unafahamu kwamba hii ni roji, au unahisi mimi nipo kwangu hapa? Basi dada yangu yaishe. Basi bana, hapa hamna namna, ni kwenda tu kuzitafuta hizo kunguni. Sijui Katunzi wangu atakuwa nchi gani saa hizi, lakini najua atarudi kwa ajili yangu. Acha tu niende kwanza kwa shangazi huko. Siamini kabisa kama mimi ndo yule Ana. Kweli maisha huwa yanabadilika. Eti naitwa mimi bundi. Alafu Katunzi wangu naye hayupo. Kweli mimi ni wa mateso hayo yote jamani. Haya mateso mimi sijayazoea jamani. Siamini kama naenda kwenye zile kunguni, lakini hamna namna, pesa sina. Asalamu alaikum mume wangu. Karibu sana nyumbani. Pole na kazi.
Waalaikum salam, mke wangu kipenzi. Asante sana, nishapoa. Nashukuru nimerudi salama nyumbani na nimekuona tena ua langu. Niambie mke wangu.
Mume wangu, nimeshakuandalia chakula, maji ya kuoga. Sijui utapenda uanze na kuoga ama kula.
Nashukuru sana mke wangu kipenzi. Nadhani kuoga, chakula, vyote kwangu ni vizuri, tena vizuri sana na napenda kuvisikia. Lakini mi nimechagua kitu ambacho wewe hujaniambia. Nimechagua mapumziko. Kwa hiyo ningependa nipumzike kwanza, nikwambie jambo nilokuja nalo. Kuoga nitaoga, chakula nitakula, maana vyote vipo kwa ajili yangu. Nikwambie kitu kimoja, Nina zawadi yako nzuri sana na nataka nikufanyie surprise pia. Vipi, uko tayari mke wangu?
Wow, mme wangu, surprise gani? Na kwa nini siwe tayari? Niambie basi mme wangu.
Ni kwamba kuna kampuni ambayo leo nimekamilisha manunuzi yake. Kama unavyojua, wakati tumeenda kwenye fungate, kuna simu ambayo nilipokea nikaongea muda mrefu sana. Nilikuwa napewa taarifa ya kampuni hiyo kuwa inauzwa, na nimepata bahati nzuri sana, nimenunua kampuni, hisa zake pamoja na majengo yake, kitu ambacho kwa hapa mjini ni adimu sana kukipata, kwamba kampuni ambayo unakuta inamiliki na nyumba zake na ukainunua moja. Na nimependekeza wewe rasmi ndio utakuwa mkurugenzi mkuu, tena mmiliki namba 2 wa kampuni hiyo. Kwa hiyo nadhani hiki ndicho nilichokuja nacho kama zawadi kwako.
Asante sana mme wangu, nashukuru sana kipenzi. Kikweli nimefurahi sana, unanijali sana mme wangu. Yaani unanifikiria, hata ukiwa ofisini nimeamini unaniwaza mimi tu kipenzi. Nashukuru sana mme wangu.
Maisha yako spidi sana aisee. Yaani huwezi amini kuna vitu ambavyo vinakuwaga kama kwenye hadithi hadithi hivi, na vikumbuka vile vitabu vya kizamani, vitabu vya kilio chetu, watoto wa mama ntilie. Najiona kama mimi ndio nimekuwa mtoto wa mama ntilie hivi, sielewi elewi hivi. Basi lakini ndio mambo yako hivyo. Unasema kwamba maisha yakikuforce ufanye kitu fulani, usikatae, kubali, nenda tu. Kila kitu kinawezekana, mbona? Kila kitu kinawezekana. Japo majuto yanakuwepo na vitu vingine, basi haya mambo yote hupita. Acha nifike kwa kina Sofia, niongee na mama, nisalimiane na Sofia. Walau hata kwa kuona sura yake tu, japo ni mtalaka wangu, nitapata faraja angalau. Basi ndio hivyo tena, unajua kuna kitu ambacho unaweza ukakiona kikakubadilishia mood kidogo nini, ukarudi kwenye mfumo mwingine. Basi acha niende tu. I hope Sofia akiniona atatabasamu sana, atatabasamu sana. Namjua Sofia kwangu huwa ni dhaifu sana. Sofia kwangu huwa hajiwezi sana. Najua kuna wakati kama alikuwa ananichukia, lakini najua ananiwaza sana, ananiwaza sana. Na leo nitamfanyia surprise moja kubwa sana haijai kutokea. Sofia ananipenda sana na akishaniona najua cheche lazima ziwake tu aisee. Cheche zitawaka tu, hata kama kuna mtu alimshawishi, alimdanganya mara toka kwangu, mara nini, lakini najua akishaniona yote atasahau. Mimi ni wake, mimi ni wake na yeye ni wangu, na mimi ndo natembea na moyo wake. Kila akiniona mapigo yanaanza upya. Acha nifike, tutaweka mambo sawa tu, mambo yatakaa sawa tu, haina shida. Kama nakuona Sofia wangu hivi, nakupenda sana. Nakuja huko mama.